Ehe, Sara, tuambie Lutu na Rutu. Hey! Yeah. Watu wanakosa zawadi. Wewe. Hey! Hey, Lutu na Rutu. Hausomagi Biblia, wewe ni unasoma mpira. Haujui habari za Biblia. Ndio maana nasema tu tunasoma Biblia. Yaani wewe unatakiwa unachangamka. Ya darasani unachangamka, Biblia unachangamka. Sasa hujui hapa. Zawadi yangu nakula mwenyewe. Nikijibu mimi nakula mwenyewe. Ehe. Ndio, Donex.
Mimi nasema matendo hayo yalitofautiana.
Ni Lutu ndo nani na Rutu ndo nani? Haya, Injili. Haumjui Rutu. Eh? Haumjui Godi. Lutu na Rutu. Haya, tunaanza. Rutu na Lutu. Lutu ni wa kiume, Rutu ni wa kike. Lutu, sikiliza. Lutu alikuwa ni ndugu wa nani? Wa Ibrahimu. Alikuwa ni mtoto wa ndugu yake na Ibrahimu. Alikuwa ni mtoto wa ndugu yake na nani?
Ibrahim.
Na Ibrahimu, ambaye alitoka nayo katika nchi ya Uru wa Ukaldayo, wakaenda wote mpaka nchi ya Kanaani. Alikuwa anaitwa nani? Ndio yule aliishiki katika nchi ya Sodoma na Gomora, Lutu, ambaye yeye aliokolewa na Mungu peke yake na familia yake kutoka kwenye ile nchi, kwa sababu ile nchi maovu yao yalikuwa mengi yakafika mpaka juu mbinguni. Yaani Sodoma na Gomora ni nchi. Sodoma na Gomora ndio ni kwa mfano hapa niseme kwamba Mbeya labda pengine yaani ni zile mikoa iliyo karibu, labda Mbeya na Songwe, Mbeya na au Arusha na Kilimanjaro. Sasa miji miwili ndio maana imesema Sodoma na Gomora, lakini iliyofanyaje? Iliyoungana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Lutu ndo alikuwa akiishi katika mji ule, na sababu ya kwenda kuishi katika mji ule ni kwa sababu walikuwa wakikaa katika nchi ile, nchi ya Kanaani, wakawa na mali nyingi. Sasa ambazo zile wakashindwa kukaa pamoja. Kwa hiyo wakaona sasa wagawane, kila mmoja aende sehemu yake, Ibrahim na nani na Lutu. Kwa Lutu yeye ndo akachagua nchi ya Sodoma na Gomora. Kipindi hicho ilikuwa na kijani kibichi, inapendeza, ndio wakahamia kule. Kwa baadaye hata Mungu alipokuwa anaenda kuangamiza, ndio maana alimpitia kwanza Ibrahimu. Akampitia Ibrahimu wakati anaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora. Ndio sasa tuzungumzia wakati mwingine. Kwa nando naam. Nitazungumza habari hiyo siku nyingine, sio leo. Leo story yangu sio hiyo. Sawa sawa. Kwa sasa katika ile nchi ile ya Sodoma na Gomora alikuwa anaishi Lutu, na ndio aliokuwa mwenye haki peke yake. Yaani mwenye haki alikuwa peke yake. Ndio Ibrahimu siku yake akamuuliza Mungu, wakiwepo wenye haki hata 50 utaiangamiza Sodoma na Gomora? Mungu akamwambia hapana.
Akiwa gerezani.
Wakiwa 40 hapana. Wakiwa 20, wakiwa 10.
Hapana.
Mungu akamwambia hapana.
Hapana.
Kwa hiyo katika siku ambayo Mungu anataka aiangamize, akatuma malaika wake, wale malaika wake ambaye ndio Mungu mwenyewe alikuwa, akamchukua Lutu na mke wake, akaambia sikiliza, mimi nataka niiangamize na watoto wake, twendeni sasa niwatoe katika mji, maana nataka nifanyeje?
Pale na watoto wake.
Kwa wale malaika wakawashika mkono Lutu na mke wake na familia yake, wakaondoka katika ule mji. Walipofika mahali fulani, sharti la malaika lilikuwa ni kwamba wasigeuke nyuma. Ndipo mke wa Lutu yeye akageuka nyuma.
Akageuka.
Alipogeuka tu
Akabadilika kaa juu ya
akawa nguzo ya chumvi mpaka hivi leo. Kugeuka nyuma manake umo ndani ya wokovu, lakini bado ni muongo, bado wewe una tabia mbaya, japo siku hizi umeacha, si ndio bwana?
umemkaidi.
Siku hizi umekuwa mtakatifu, Mtakatifu Ezekieli, sawa sawa na jina lako. Umenielewa hapo? Kwa Lutu ndio huyu. Na Rutu Rutu ni wa kike, ndio habari ambayo nataka nisimulie leo. Na Rutu wala hakuwa Mwisraeli, hakuwa Myahudi, kwa lugha nyingine hakuwa ameokoka kwa leo hii, lakini alikuwa ni mtu wa matendo mema. Haleluya! Haya, tumalizie sasa. Kwa hiyo sasa naanza sasa kusimulia habari za nani? Za Rutu. Nimetoa hapa tofauti ya Lutu na nani? Na Rutu. Tumeelewana hapo? Nimesema Lutu alikuwa nani?
Mwanamke.
Lutu.
Mwanaume.
Lutu alikuwa mwanaume, ndugu yake na nani?
Ibrahim.
Alikuwa ni mtoto wa ndugu wa nani? Wa Ibrahimu, ambao walitoka naye katika nchi gani?
Ibrahim.
Uru wa Ukaldayo. Wakaenda naye wapi? Baadaye Lutu alipokuwa na mali nyingi akachagua kwenda kuishi nchi gani? Hapo sasa naachia huko sasa. Sasa tunakuja huyo Rutu ni nani? Rutu kulikuwa kuna kipindi fulani kulikuwa kuna njaa sana katika nchi ya Yuda. Na katika mji mmoja ulikuwa unaitwa Bethlehem. Mji gani huo?
Bethlehem.
Bethlehem. Palikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Elimeleki. Elimeleki yeye alikuwa na mke wake anaitwa Naomi. Alikuwa na mke wake anaitwa nani?
Naomi.
Walikuwa pia wana watoto wawili wa kiume. Wa kwanza alikuwa anaitwa Maloni na wa pili alikuwa anaitwa Kilioni. Maloni na nani?
Kilioni.
Maloni na Kilioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa njaa ilipokuwa nyingi, wakaona wahame, wakaenda katika nchi moja ilikuwa inaitwa Moabu. Nchi gani?
Moabu.
Moabu. Walipoenda katika hiyo nchi ya Moabu, walipofika kule, yule mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Elimeleki akafariki. Lakini baadaye wale watoto wakaoa wanawake wawili, kila mmoja akaoa mke mmoja mmoja. Mmoja akaoa mke anaitwa Orpa. Nani? Orpa. Mmoja akaoa mke naam, hawajaandika kwamba nani alioa nani, ila mmoja alioa mke alikuwa anaitwa Orpa na mwingine alioa mke anaitwa Rutu. Anaitwa nani?
Rutu.
Anaitwa nani?
Rutu.
Ndio hapo sasa ujue. Huyo Rutu alikuwa ni Moabu. Alikuwa ni nani? Moabu. Sawa sawa. Sasa baadaye, baada ya miaka 10 baadaye, wale watoto wa kiume wote wawili Maloni na Kilioni wakafariki. Maanake wakafa. Kwa akabakia Naomi peke yake na wale wakwe zake ambaye ni Orpa na nani? Na Rutu. Sasa wakapata taarifa kwamba bwana, kule katika nchi ya Yuda Bethlehemu mlikokimbia, sasa hivi kule bwana maisha yanaenda vizuri, vyakula vipo, mazao yapo, watu wanakula na kusaza. Naomi kwa sababu amefiwa na mume wake na watoto wake, na wale watoto hawakuzaa watoto, akabakia tu na wakweze. Lakini yule Rutu alikuwa ni binti ambaye akimhudumia mkwe wake Naomi kwa nidhamu na kwa heshima. Alimhudumia kwa namna ya weledi, kwa namna ambayo hata majirani walishangaa, hata wenyeji wa nchi walishangaa nidhamu ya nani? Ya Rutu. Basi sasa Naomi akasema, na mimi nataka nirudi katika nchi yangu. Wakapanga safari, wakawa wanaondoka. Walipofika njiani, Naomi akawaambia wakwe zake ambao ni nani na nani? Akawaambia, jamani, kutokana na njaa, kutokana na kwamba mimi ni mzee sasa, siwezi kuzaa tena mtoto aje waoe, na waomba mrudi kwa mama zenu, mrudi nyumbani kwenu ili mkapate waume tena, kwa sababu nyie ni mabinti, ni vijana, bado ni mabinti, kwa mniache mimi nirudi. Wale wakasema hapana, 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 sisi tutaambatana wewe. Wakaendelea mbele kidogo, Naomi inabidi aseme sasa, jamani, nawaomba jamani, mrudi, mniache mimi nirudi katika nchi ya nani? Mimi nirudi katika nchi yangu, ila nyie mbakini huko, mwende kwa wazazi wenu. Nyie bado mabinti, hamtaweza. Mimi hapa Usiku naweza nikawazalia mtoto. Hata kama nitazaa huyo mtoto mimi kwa uzee huu, mtasubiri mpaka wakue waje waoe? Hapana. Basi Orpa ikabidi amwambie Naomi, basi mimi kweli naomba nirudi. Orpa akarudi, lakini Naomi akasema mimi nitaambatana na wewe mama yangu Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, utakapoishi ndio nitakapoishi, utakalofanya ndilo nitakalofanya, maisha yako yatakuwa ya kwangu, kula yako itakuwa ya kwangu. Umeona upendo huu? Umeona upendo huu?
Amen.
Eh? Huyo sio baba yake, sio mama yake. Basi kutokana na hivyo basi Naomi akaambatana na Rutu mpaka wakafika katika nchi ya Yuda. Kufika kule watu wakasema, jamani, amekuwaje Naomi? Jamani Naomi, mbona hivyo? Naomi akasema, jamani, msiniite Naomi, mniite Mara. Mara maana yake kibibilia ni uchungu. Hata ukisoma kule katika safari wana Waisraeli wakafika mahali fulani, eneo fulani wakaliita Mara kwa sababu ya nini? Maji ya eneo hili yalikuwa machungu sana. Lakini tuachane hiyo habari. Basi wakasema, maana mkono wa Bwana, Naomi anasema, umeondoka juu yangu, nimefiwa na mume wangu, nimefiwa na watoto wangu wote, yaani hapa sina hata mjukuu, niko mwenyewe. Basi sasa baada ya mazungumzo, basi wakampokea Naomi. Basi lakini kipindi hicho palikuwa pana mtu mmoja alikuwa anaitwa Boazi, tajiri. Alikuwa anaitwa nani?
Boazi.
Mtu tajiri. Mtu nini?
Tajiri.
Mwenye mashamba. Mwenye mashamba ya shairi kipindi hicho. Basi na kipindi hicho watu ndio walikuwa wanavuna shairi. Walikuwa wanafanyaje? Wanavuna shairi. Basi sasa siku moja yule Rutu akamwambia mkwe wake kwamba bwana, sasa mimi naomba niende mashambani ili nikaokote masalia. Yaani kwa wale ambao tumekaa vijijini, tukishavuna kwa mfano mpunga tukivuna, wale watu ambao wavivu, wale wakulima wale ambao hawalimagi, wale wavivu wale kama wewe hapo, wale wavivu wale ndio baada ya kuvuna wanakuja nyuma wanaokota masalia. Wanaokota nini? Masalia yaliyobaki ya mpunga. Sasa yeye akasema basi na mimi naomba nikaokote masalia kwenye mashamba yote vuna. Basi akamruhusu akaenda. Alipookota masalia ya Rutu akafika kwenye shamba la huyo tajiri aliyekuwa anaitwa Boazi. Na Boazi alikuwa ni ndugu wa mume wa Naomi ambaye alikuwa anaitwa nani? Mume wa Naomi alikuwa anaitwa nani? Mume wa Naomi alikuwa anaitwa nani? Elimeleki. Alikuwa anaitwa nani? Elimeleki. Nataja hayo, mtihani unakuja hapo, mnafanya fujo, si ndio? Nani? Uwezo. Si tunanaliwa, unapiga fujo. Haya, Injili kakae pale. Umepiga kaunta. Haleluya. Basi alipofika katika hilo shamba akaokota masazo, akaokota, akaokota, akaokota. Mara muda fulani wa jioni akafika mwenye shamba ambaye alikuwa anaitwa Boazi kuja kuangalia wafanyakazi wake wanaofanya kazi pale. Akamwona huyo binti akauliza, huyu binti ni wa nani? Wakamwambia kwamba huyu binti ndio yule Mmoabu aliyekuja na Naomi kutoka nchi ya Wamoabi. Sasa kwa sababu Boazi alishaarifiwa taarifa za nani? Za Rutu, namna ambavyo alivyokuwepo mwema, alivyotenda mema kwa mtu ambaye sio baba yake, sio mama yake, hakuzaliwa naye, lakini alimtendea mema mkwe wake baada ya kufiwa na watoto wake, baada ya kufiwa na mume wake. Alikuwa faraja, alikuwa anahakikisha Naomi anakula, alikuwa anahakikisha, alikuwa akifanya kazi ili mkwe wake ale. Umeona upendo huo? Umeona upendo? Sio wewe mchoyo. Wewe mchoyo, maandazi unaenda kulia chooni, si ndio? Ili wenzako wasiombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kutokana na taarifa alizosikia za Naomi, za Rutu, akamwambia binti yangu, kwa sababu Boaz alikuwa ni mtu mzima sana. Akasema binti yangu, hebu, akamkaribisha chakula akala.
Mwalimu, hakuna nyoya na toroka.
Akamwambia sikiliza, akamwambia vijana wake, naomba huyu aokote Bila kumzuia tena. Katika yale matita mliojaza, mliokusanya, mchapulieni, mgawieni baadhi ya sehemu, mpeni. Akapendelewa. Basi jioni akarudi. Yule Boazi alifurahi, aliongea na maneno mengine mengi kwa Rutu. Yaani alifurahi sana, na kwa sababu pia alimpenda Rutu, si tu kwa sababu nani baba mkwe wake alikuwa ni ndugu wa damu kabisa. Ila alimpenda kwa sababu ya wema wake alioufanya kwa mkwe wake baada ya kufiwa na mume wake na watoto wake. Alifanyika faraja. Unaelewa hapo? Unaelewa hiyo habari? Basi sasa, kwa hiyo sasa kilichotokea, yule Rutu akarudi kwa mke wake, mke wake akashangaa, na Naomi akashangaa, wewe umeokota kwa shamba la nani umepata shairi nyingi hivi? Akamsimulia yote yalivyotokea kule. Akasema sikiliza, huyo Boazi ni ndugu wa mume wangu. Biblia ukisoma ukisikia ni mbari, unaona mbari ya Daudi. Mbari, mbari manake ukiona neno mbari, yani ina R I mbele. Mbari manake ni ndugu, mbari manake ni nani?
Ndugu.
Ukisikia neno umbu, ukisema huyu ni umbu langu. Kwa mfano mimi nikisema kwamba nani Yaeli ni umbu langu, manake ni dada yangu. Umbu kwenye Biblia manake nini?
Dada
Dada yangu, umbu langu, umbu lao. Yaani ukisema Dina alikuwa ni umbu la kina Lawi Simeoni, ni umbu lao, maanake dada yao. Sawa sawa, umeelewa hapo? Sasa kwenye mtihani ulize umbu manake nini, ukasema umbu ni mbu anayeuma watu usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kilichotokea sasa, yule akamwambia sikiliza, huyu sasa, huyu ni ndugu, na tamaduni za Kiyahudi za zamani ikatokea ndugu katika familia akaoa. Yaani kwa mfano tuseme kwamba Ezekieli na nani hapa na Jaso ni mtu na kaka yake. Sasa ikatokea mmojawapo akafariki, sisemi kwamba ni nani na hawezi kufariki kwa jina la Yesu, amen. Ila kwa mfano mmojawapo akafariki na alioa, alikuwa na mke. Kwa yule mmoja anatakiwa amlisi huyu mkwe, huyu mwanamke ili hata kama ana mke inatakiwa awe na mke huyu pia, ili huyu mwanamke apate uzao, na huo uzao unakuwa sio wa kwake yeye, ni wa yule aliyofariki. Ndio tafsiri yake. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Boaz alikuwa ni ndugu wa Elimeleki, maana yake inabidi ampatie uzao ndugu yake na wale watoto wake waliofariki. Basi akamwambia sasa, mke wangu sikiliza, leo wewe usiku nenda kwa huyo Boazi, nenda mpaka huko, alafu Bwana atakuongoza. Pana maelezo pale kaza wa kaza. Kweli usiku yule Rutu akaenda, alipoenda Boazi akazungumza naye. Alipozungumza naye akaambia, basi sawa, kama ni hivyo, ngoja mimi kuna mtu wa karibu zaidi kwenu nyie zaidi ambaye anatakiwa akurithi wewe. Basi akaendelea yale, lakini mwisho wa siku akashindikana. Sitaki kuzungumza pale, pana habari ndefu kidogo, nitazungumza siku nyingine. Basi mwishowe yule Boazi akamuoa Rutu. Kutokana na nini? Wewe unafikiri, niulize swali hapo kabla siendelee. Unafikiri kwa nini mtu tajiri Boazi alimuoa Rutu ambaye kwanza sio Mwisraeli, sio nini? Sio Myahudi, kwa maana nyingine hajaokoka, lakini akamuoa. Na kwa kipindi hicho ilikuwa ni mbaya, ni kitu cha kipagani, na Mungu alizuia usioe mwanamke ambaye sio Myahudi. Hiyo ilikuwa ni dhambi kubwa, lakini alimuoa. Kwa nini? Kwa nini alimuoa?
Kwa sababu alikuwa na tabia njema.
Kwa sababu alikuwa na tabia njema. Wewe?
Alikuwa na matendo mema.
Alikuwa na matendo mema, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Alikuwa na upendo.
Alikuwa na upendo. Umesikia hiyo? Isaka alikuwa na hekima.
Hekima.
Kwa alipomwoa Boazi wakazaa mtoto. Yule mtoto akaitwa Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa mfalme Daudi. Umeona hiyo? Alafu kutokea Daudi akaja akazaliwa nani? Yesu.
Sulemani.
Kutokea haya akazaliwa Sulemani, kutokea Sulemani baadaye nani?
Yesu.
Mpaka Yesu huko baadaye. Umeona huo? Umeona ilivyokuwa kwa hivyo?
Ndio.
Hadithi ya kutoka kwenye Biblia. Hadithi ya kutoka wapi?
Kwenye Biblia.
Nimesema katika kitabu gani? Katika kitabu gani? Ukitoka Waamuzi, Waamuzi Rutu. Ukitoka kitabu gani? Unakuja kitabu gani? Yaani Rutu huyo alikuwa sio Mwisraeli lakini kaingia kwenye Biblia. Yaani Rutu mpaka yani alitenda mema mpaka kaingia wapi?
Biblia, kwani hiyo Biblia iliandika Waisraeli tu?
Biblia hiyo imeandikwa na watu ambao walikusanya vitabu vya kihistoria. Vitabu vya nini? Vya kihistoria juu ya watu ambao walikuwa ni watu wa Mungu, hususani wa taifa la Israeli, hususani wa taifa la nini?
Israeli.
Kwa wote walioandikwa humu wenye mahusiano na taifa la nini? Kwa sababu hata Rutu aliingia kwenye moja ya watu wanao, yani watu wenye sifa ya kuitwa Waisraeli, japokuwa yeye alikuwa ni Moabu. Alikuwa nani? Siku moja tutakuja tuzungumze kwamba hawa wa Moabu walikuwa ni wakina nani. Lakini sio leo. Kitabu cha Rutu nimesema kinapatikana wapi?
Kutoka Waamuzi.
Kutoka wapi? Umekiona sasa?
Ndio.
Wengine sahihi zaidi tunasema Ruth. Ruth. Ila mimi kusema Ruth ndio siwezi. Ruth. Mimi nasemaga hivyo Ruth.
Mbona umeshaitamka Ruth?
Haya, hicho kitabu sasa kila mmoja aende akakisome wiki hii. Ukitoka Waamuzi ndio unakuja Ruth. Kwa hiyo habari hiyo iko pale. Si kina sura 4 tu, tena kifupi. Kina sura 4 tu. Hiyo ndo hadithi ya Biblia kwa leo. Bwana Yesu asifiwe.